Siri imefichuka ambapo tunajua Diamond wakati anafanya interview pale katika media yake ya Wasafi kuhusiana na yeye kuachana na Zari, aliweza kuongea mambo mengi sana na aliweza kufunguka siri nzito ambayo ilimfanya yeye pamoja na Zari waweze kutengana. Kabla sijafika mbali, kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi nakushauri na pia nakuasa uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba siku ya leo masaa mengi sana kuna kitu kimeweza kutokea katika page ya Zari. Ni mwanadada ambaye ni tajiri, ni mwanamama ambaye ni mfanyabiashara ambaye ana hustle na ni mwanamama ambaye ni brand kubwa sana. Na ukizungumzia katika wanawake ambao wanafanya vizuri sana Afrika katika mambo ya business, huwezi kuliacha jina la Zari the Boss Lady. Sasa leo as you know kwamba drama nyingi sana zimekuwa zikimuhusu Zari pamoja na Diamond na vitu kama hivyo, lakini hawajui nini hasa chanzo ambacho kilimfanya Zari pamoja na Diamond waweze kuachana. Lakini pia kuna moja ya sababu ambayo pia Diamond pia aliweza kutufafanulia kupitia media yake ya Wasafi na kusema kwamba aliweza kukuta message za Peter wa PSquare, au sio? Aliweza kukuta message za Peter wa PSquare, au sio? Huyu ni jamaa ambaye ni mwanamuziki kutoka kule nchini Nigeria ambaye alikuwa katika kundi la PSquare, lakini kwa sasa hivi anajitegemea mwenyewe na sasa hivi anafanya mishe zake nyingine. Na huyu Peter PSquare na Zari ni washikaji wa muda mrefu sana. Sasa Diamond anasema kwamba aliweza kuzikuta message za Peter PSquare za kimapenzi akiwa anamdodosa dodo lake Zari, na pia inaonekana kabisa kwamba walikuwa wana date kabisa, au sio? Sasa Zari akaja kupost leo picha kama lisali moja na kusema kwamba minding your own business is the new peace of mind, au sio? Minding your own business is the new peace of mind. Maanake kwamba ukiwa na dili na business zako, ukiwa busy na kazi zako, shughuli zako za kila siku, ni kitu ambacho kinasababisha uweze kuwa na amani katika ubongo wako, akili yako, nafsi yako, kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kwa hiyo ukitaka kuwa peace of mind, maana yake inabidi you mind your own business, au sio? Yani dili na mambo yako, dili na shughuli zako, utakuwa na amani katika akili yako, ubongo wako utakuwa uko relax kabisa, utakuwa uko fresh kabisa, au sio? Sasa maana yake ni kwamba sasa hivi maana yake Zari ameshaweza kuerase. Nikisema kuerase kwa Kiswahili maana yake kwamba ameweza kufuta yale matatizo ya nyuma, au sio? Ameamua kufuta ile picha ya nyuma. Sasa hivi Zari anataka abadilike, Zari anataka move on, Zari anataka awe na peace of mind. Inaonekana kuandika hivi, inaonekana maybe labda itakuwa ni bado hajawa na peace of mind, au sio? Lakini inaonekana anataka sasa kufuta zile drama drama za hapa na pale, anataka kuwa Zari kama yeye, na tunaona sasa hivi na mwanaume mwingine. Sasa baada ya kusema kwamba minding your own business is the new peace of mind, na kuandika pale na kuweka pale alama fulani hivi, baadaye ambayo nitaitengenezea update, ni kwamba Peter wa PSquare ameweza kujibu hii posti na kusema and drink more water, au sio? Akaweka emoji kama ya dole gumba afu mia, alafu akasema and drink more water, maanake anaye pia anakunywa maji zaidi, afu akacheka, maanake ukitaka pia kuwa na peace of mind inabidi unywe maji mengi sana, au sio? Kwa hiyo Peter PSquare anasema kwamba kwa hii ni maanake anashushia yale yote ambayo Zari pia alikuwa anapitia, ni kwa anashushia, maanake sasa hivi ni mwanzo mpya. Kwa maanake kwa haraka haraka hawa watu ni watu ambao wanaheshimiana sana, na ni watu ambao pia nikisema wanaheshimiana labda kwa hapa kwenye Instagram, lakini tunaona ulikuwa na ugomvi mkubwa sana baina ya Peter PSquare pamoja na Diamond, ambaye alisema Peter PSquare alisema kwamba Diamond ajielewe, ajitambue, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, au sio? Kwa hiyo yeye Diamond kama Diamond asifikirie kufanya mimi kuweza kutembea na Zari. Lakini sasa kwa kitu kama hiki, maana yake anafurahia Zari kumwacha Diamond, au sio? Anafurahia Zari kumwacha Diamond, naye pia anakunywa maji baridi, maji mengi, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa fresh kabisa, maanake naye pia amekuwa relax, au sio?
Na pia ameweza kuforget, ameweza kusahau kila kitu. Sasa ni kwamba huu ni ujumbe, maana yake ni kwamba wanamrushia dongo Diamond pamoja na familia yake nzima. Nazungumzia WCB, Mama Dangote, Esma Platnumz, Ricardo Momo na wengine kibao, Koa Nyange. Kikweli dongo ni la kwao na inabidi waweze kupambana nalo, kwa sababu hataki kuzungumziwa na Juma Lokole, hataki kuzungumziwa na mtu yoyote, kwa sababu hawa watu inaonekana kama wanampa bad image, wanampa taswira mbaya katika mitandao ya kijamii, na pia inaonekana kama kuna kitu fulani hivi kama amestuka hivi, kwa ndio maana akaamua sasa aweze kumove on, kwa sababu alikuwa anategemea mategemeo kwamba Diamond ipo siku angeweza kumuoa au vitu kama hivyo, lakini sana kuja kushangaa tena Diamond naye pia anakata viuno na Tanasha, wako kwenye jukwaa moja na wakiwa na hangout na vitu kama hivyo, wana have fun, wana furaha kama zote kutoka moyoni, yani ni mtu ambaye haoni hata aibu. Kwa hiyo yeye Zari akaona hapana, mimi ni mama na pia nina heshima zangu na mimi pia ni business personality, au sio? Yuko vizuri sana katika mambo ya business na pia na pesa zake na vitu kama hivyo. Kwa nini ni staff ya mtu ambaye atanipa furaha, au sio? Lakini tunaona pia anavujisha tu picha ambazo zinamfanya Diamond na familia nzima waweze kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zari hapa amesema kwamba minding own business is a new peace of mind, maana yake kwamba ukidili na mambo yako hautakuwa na stress kama zinazotokea katika familia ya Mama Dangote na wengine kibao, au sio? Kwa hiyo Peter na PSquare naye pia amekuja hapa kusema kwamba naye pia atakunywa maji mengi sana, au sio? Na akacheka, maana yake ni kwamba naye pia anamuunga mkono Zari kwa hatua ambayo anataka kuichukua kwamba aweze kufanya mambo yake mengine, mind business zake, manake yeye na Diamond tena basi. Kwa hiyo nisina maneno mengi sana mpenzi mtazamaji, ila ni wakati wako wewe kuweza kudondosha maoni yako katika comment section, uniambie kwa hili jambo alilozungumza Zari, wewe una maoni gani? Lakini pia kama hujawa mwanafamilia Mtoto Media, nakushauri, lakini pia ninakukaribisha uweze kujipatia habari motomoto, habari kemkem kutoka kwenye channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kwa sababu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe unaweza kupata habari nyingi zaidi tofauti tofauti, vimbwanga, vibweka, vyote vinavyotokea katika mitandao ya kijamii kama Zari na Diamond na wengineo kibao.